Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ambayo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kupaa kwake mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Jumapili hii ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 mstari wa 46 hadi wa 53. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu, na kwamba ni lazima kwa jina lake mataifa yote kuanzia Yerusalemu yahubiriwe kwamba watu wanapaswa kutubu na kusamehewa dhambi. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo, nami mwenyewe nitawapelekeeni yule ambaye Baba aliahidi kumtuma, lakini ngojeni huku mjini mpaka mtakapopewa ile nguvu itokayo juu. Kisha akawaongoza nje ya mji hadi Betania, akainua mikono yake juu akawabariki. Alipokuwa anawabariki akawaacha, akachukuliwa mbinguni. Wao wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wakiwa na furaha kubwa. Wakakaa muda wote hekaluni wakimsifu Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, baada ya kuwa na siku 40, takriban siku 40 hivi za Pasaka, tunafikia sikukuu hii ya kupaa kwake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo, au kuondoka kwake kabisa hapa duniani kimwili na kutokuwepo tena, na badala yake atakuwepo mwingine ambaye atamtuma, ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini mwinjilisti Luka anatuhadithia ni kwa jinsi gani huyu Bwana wetu Yesu Kristo alivyoondoka hapa duniani kimwili. Baada ya kuwa ameishi miaka 30 kule Nazareth, maisha ambayo yalikuwa ya kinyumbani, na tuambiwi sana juu ya maisha hayo ya miaka 30, lakini baada ya kuwa ameishi Nazareth maisha ya kifamilia, tunakutana naye miaka mitatu ya utumishi au ya utume, akiwa anatumika kwa taifa la Mungu. Alifanya utume kwa miaka mitatu. Kwa hiyo 30 nyumbani, alafu mitatu ya utume, jumla ni 33. Alafu siku tatu za mateso na kifo chake, na kisha ufufuko. Mateso, kifo na ufufuko, siku tatu. Baada ya kufufuka, akiwa katika utukufu wake, Yesu anakuwa pamoja na wafuasi wake, akiwatokea hapa na pale, akiwaelekeza kwamba ni yeye ambaye sasa anaishi, ameyashinda mauti kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 Yesu anaona kwamba sasa watumishi wake, anaona kwamba sasa mitume wake wameiva, wafuasi wake wameiva, wanaweza wakasonga mbele peke yao, na kwa sababu pia atamtuma msaidizi katika sehemu ya mwisho kabisa basi ya uwepo wake hapa duniani. Mtakatifu Luka ndo anatuhadisia kwamba Yesu anaanza kuwakumbusha kwamba yaliandikwa hivi, yanapaswa kutimia na kadhalika. Na anawaambia wawe na ujasiri, watakuwa mashahidi wake kwa sababu ya walioona, waliojifunza na kadhalika, lakini zaidi kwamba watawapa nguvu ya kwa njia ya Roho atakayekuja, ili waweze kuwa na ujasiri zaidi, waweze kusonga mbele na kazi ya ukombozi. Kazi ya ukombozi haijaisha kwa Yesu kwenda mbinguni, bali ni kama vile tuseme ndo imeshamiri baada ya Yesu kupaa mbinguni. Kwani kila mmoja ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo, wewe na mimi ambao ni wabatizwa, tunaalikwa sasa kulivalia njuga swala zima la ukombozi wa mwanadamu katika nyanja zote, katika ubinadamu, nyanja za kiutu na nyanja pia za kiroho. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anaondoka, anapaa kwa njia ya utukufu na anakuwa ameshinda hata tuseme kanuni au sheria za kijiografia au za kifizikia ambazo zinasema kwamba sisi tuko hapa ardhini, hapa duniani, kwa sababu tumeshikiliwa na hii nguvu ambayo kwa Kiingereza wanaita force of gravity, gravitational force ndio imetushikilia hapa kwenye ardhi au kwenye dunia, kwa kiasi kwamba hakuna mmoja wetu anaweza kupaa tu hivi kwa mwili wake mwenyewe, kutumia mwili wake mwenyewe kupaa mbinguni. Ndio maana hata ukienda juu ya mti usipojishika vizuri unaweza ukadondoka, kwa sababu hii nguvu inakuvuta hapa, ndio unapaswa kuwa. Yesu anaishinda hata hii nguvu sasa. Anapaa mbinguni kwa mwili wake mwenyewe, sio kwa kutumia ndege au nini.
Leo ungemkuta mtoto mdogo umuambie nini maana ya kupaa, atakwambia ni kuchukua mabawa kama ndege na kuanza kupaa. Ni kweli Yesu alipaa, lakini hakuwa hata na mabawa. Kwa hiyo alishinda hata hii nguvu au hii kanuni, nguvu ya kifizikia ambayo inasema kwamba sisi kuna nguvu inayotuweka hapa tulipo, inatuvuta kila tukijaribu kwenda juu hivi inatuvuta. Yesu anashinda hiyo na anapaa. Swali lingine ambalo labda la kujiuliza, ndugu zangu katika Kristo, huko mbinguni kupoje? Sababu Yesu anapaa mbinguni, huko mbinguni kukoje? Kiingereza wanasema paradise. Huko pakoje kweli? Hapa labda niwasimulie hadithi ambayo alisimulia padre mashuhuri anaitwa Cantalamessa. Anasema katika jumuiya moja ya watawa wa kiume, katika konventi moja ya watawa wa kiume, walikuwepo watawa wawili, Rufo na Rufino. Rufo alikuwa ni mkulima. Rufo alikuwa ni mkulima na alikuwa pia ni mseremala, mtengenezaji wa vitu na kadhalika. Alikuwa anajishughulisha zaidi na mambo ya ufundi na ya ukulima, ukulima na ufundi. Alafu Rufino, yeye alikuwa ni mcheza kinanda, mtaalamu sana wa kucheza kinanda. Sasa wawili katika kushiriki kwao katika jumuiya yao hii wakawa wanajadili huko mbinguni pako kweli, kupo kweli, kuna kitu kinajiita kitu kinaitwa mbinguni kupo, na kama kupo patakuwaje? Jinsi gani yani inaweza kuelezea hali ya mbinguni pakoje? Yesu alipaa akaenda mbinguni, mama yake pia alipalizwa. Tunaambiwa pia kwamba wale waliotangulia mbele ya haki wako mbinguni kwa Baba, wako kwenye furaha ya umilele. Je, pakoje huko mbinguni? Rufo kwa sababu ya yule ambaye ni mkulima na mseremala na mhunzi na mfundi, akawa anasema mimi napata picha ya mbinguni kwamba itakuwa ni sehemu ambayo kuna bustani za kupendeza sana. Kama ni mboga zimechanua vizuri, kama ni mahindi yapo safi yana afya nzuri, kama ni migomba au ni kahawa au ni pamba au ni nini. Yaani akawa anatathmini katika kichwa chake kwamba kila aina ya zao litakuwa lipo katika bustani nzuri za kupendeza, mashamba mazuri ya kupendeza, ukijani, labda kama ni msimu wa kilimo kabisa, na ile hali ya ukijani unaiona inapendeza, maua ya kupendeza, na kadhalika. Lakini zaidi milango ya mbinguni itakuwa imetengenezwa vizuri, itakuwa imetengenezwa kwa dhahabu. Huko ndani ni mbinguni kutakuwa kumetapakaa tu vito vya thamani, vitu vya thamani, no? Itakuwa imetapakaa tu madini mbalimbali kama almasi na nini, kuta hizo ukiona. Akawa anakuwa na haya maono kwamba mbingu itakuwa katika hali hiyo. Na huyo mpiga kinanda akasema, mimi nafikiri mbinguni bwana kutakuwa kuna raha, kwa sababu itakuwa ni watu wanapiga mziki huko vibaya mno. Kama mpiga kinanda utakutana na yule mtaalamu kabisa anachapa kinanda, watu wako wanasikiliza, wengine wanaimba, wengine wanacheza, ni furaha ya pekee. Kwa kila mmoja kulingana na alichokuwa anakifanya, alikuwa anajaribu kuvuta taswira ya mbingu zitakavyokuwa. Na wakasema basi siku moja na sisi tutaenda, kwa sababu Yesu kama ameenda, na katika kwenda kwake alisema anaenda kuandalia makao ili pale nilipo nanyi muweze kuwapo. Sasa wanaamua sasa kufanya maagano hawa wawili, wanasema bwana sikiliza, sasa hatuna uhakika kama haya tunayo yaona kama kwa maono yetu au kwa taswira, kwa mtazamo wetu ndivyo yalivyo. Sasa tunapanga hivi, sasa yule atakayetangulia kwenda kesho yake lazima arudi, kesho yake lazima arudi, na asiseme wala maneno mengi, asiseme hata maneno mengi, ni maneno mawili tu ya Kilatini, talite na alite. Talite kwa Kilatini inamaanisha kwamba yani ni kama tulivyofikiri. Talite ni kama ilivyo, kama tulivyokuwa tumefikiri. Alafu alite unasema ni tofauti. Alite manake tofauti. Kwa hiyo talite ni kama kusema ndio ndivyo kama tulivyofikiri, na alite ni kusema tofauti, ni tofauti, sivyo.
Sivyo, manake tunaweza kutumia kwa maneno haya. Kwa hiyo ni kama tulivyofikiri, manake ndiyo. Alite manake sivyo, tofauti. Manake ni tofauti. Kwa hiyo wakaweka maagano haya kwamba atakayeenda na akirudi, atakayeenda wa kwanza lazima arudi siku inayofuata na amwambie mwenzake haya maneno mawili. Amwambie mwenzake kati ya haya maneno mawili. Talite ikiwa na maana ni kama tulivyofikiri, na alite ni tofauti, sio kama tulivyofikiri. Basi wakaendelea kuishi, wakaendelea kuishi. Siku ya siku Rufo akafariki. Wakafanya mazishi. Baada ya mazishi, kesho yake Rufino akawa anasubiri Rufo arudi kuja kumpa taarifa. Rufino hakurudi. Mwezi umepita, miezi miwili, mitatu, minne, mpaka Rufino ameanza kuzeka na macho yameanza kutokuona, yani ameanza kuwa kipofu. Sasa anasema sasa ule bwana tulikubaliana kwamba akienda kule arudi anipe taarifa, sasa mbona amechelewa hivi mpaka nazeeka, atakuja lini sasa huyu? Au hakwenda mbinguni? Labda inawezekana alienda motoni, kwa hiyo hawezi kuja tena. Nakumbuka katika maandiko matakatifu nasoma wakati baba Abrahamu alipokuwa na Lazaro mbinguni, na yule tajiri akiwa anahangaika kule kwenye moto, akamwambia bwana, hebu nenda tuma tu hata mtu kule duniani, fanya mambo fulani wa ndugu zangu waweze kutafuta mbingu, wasitafute huku mimi nilipo. Waambia kule wana watu wa kuwasikiliza, wawasikilize hao. Kwa hiyo huyu mtawa akaanza kusema au ni kama vile Abrahamu alivyomwambia yule tajiri kwamba Lazaro hawezi kwenda kule duniani kwenda kuwataarifu walioko duniani, wawasikilize walioko duniani. Kwa hiyo manake huyu mtawa angepaswa aendelee kuwasikiliza wachungaji aendelee kuwasikiliza wachungaji wake, tuseme aendelee kuwasikiliza mapadri, maaskofu wote ambao wangekuwa wanaendelea kuongea kuhusu masuala ya mbingu, kwa sababu Rufo asingalirudi, no? Lakini basi usiku mmoja akiwa amekata tamaa kabisa, Rufo anakuja kama mwanga fulani dirishani, pwa. Hey! Rufino ambaye alikuwa haoni anaona mwanga mwingi kweli, anasema sasa hapa sijui ni nini kinatokea. Na basi kwa kuangalia vizuri, japokuwa macho yake haoni vizuri, akaona mbali sura ya rafiki yake na ndugu yake katika shirika, yani Rufo. Akamuuliza kabla Rufo, kwa sababu Rufo hakuwa hasemi neno lolote. Sasa Rufino akaamua kumuuliza, akaona da, huyu jamaa anachelewa hata kusema. Akamuuliza ni Talite? Rufo kwa kujibu kwa neno akasema mm-mm. Akaonyesha kwa vitendo, manake hapana. Akamwambia kwa hiyo ni Alite? Na Rufo akasema hapana. Sema sasa ni vipi tena, mbona? Kwa hiyo hakuna, kwa hiyo sio kile tulichofikiria na sio kwamba ni tofauti. Jamaa akamwambia sasa, wakati anafikiria sasa anaanza kuwa na waza labda Rufo ameishia motoni, ndio maana hawezi kusema kama ni Talite au Alite. Wakati anaanza sasa kuhuzunika, ndio Rufo anamwambia yani ni tofauti kabisa na tulichofikiria, sio kile tulichofikiria na wala sio kile tofauti, yani ni zaidi. Kwa ni zaidi ya tulichofikiria na ni tofauti kabisa na tulichofikiria. Ni hali ya utukufu ambayo haielezeki. Ni mpaka uwepo pale ndio utaweza kujua hiyo ni hali ya aina gani. Kwa hiyo basi Rufo akaondoka na Rufino akabaki akisubiria, akisema na mimi itafika wakati wangu basi nitaenda huko. Ukweli ni kwamba anayeenda huko huwa harudi kwa sababu ya uzuri uliopo kule, kwa sababu ya jinsi kulivyo kuzuri. Kurudi duniani inakuwa ni shida. Ni kama vile wewe umezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama. Fikiria tu hilo, umezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama. Kwenye tumbo la mama kulikuwa kuna raha zote, ulikuwa huoni joto wala baridi, njaa wala kiu, ulikuwa uugui wala nini, ulikuwa vizuri sana kwenye tumbo la mama. Unapozaliwa kwenye hii dunia, kwa sababu ni dunia usiyoijua, unalia, unalia kwa sababu umeondoka kwenye dunia ambayo ulikuwa unaijua, ambayo ni tumbo la mama.
Lakini unapoingia kwenye hii dunia sasa, unapofungua tu macho na kuanza kuona rangi tofauti, majengo, watu wenye furaha kupokea kwa sababu umezaliwa, umekuja na nini, unasahau kabisa ulipotoka. Dunia huikumbuki tena, tumbo la mama yako hutalikumbuka tena katika maisha yako, kwa sababu umekutana na hali ambayo ni tofauti kabisa na ile ambayo ulikuwa nayo kule ndani, na kiasi kwamba unaisahau kabisa uliokuwa kule ndani, na hata mtu akikwambia urudi kule hutakubali. Kama ni kweli kabisa, mimi ukiniambia nirudi kwenye tumbo la mama yangu nitakwambia hapana, niko vizuri hapa. Hata wewe sijui, mtu akikwambia leo useme unalalamika, unateseka na kadhalika, basi okay, kwa sababu kwenye tumbo la mama ulikuwa vizuri, urudi tumboni kwa mama, basi uwe unaishi tumboni kwa mama, utasema hapana. Ni hivyo hivyo, aliyekwisha kwenda mbinguni akiambiwa arudi hapa duniani atasema hapana. Ndio maana wengi waliokwisha tutangulia wako kwenye furaha huko na wanafurahia utukufu wa Mungu Baba katika raha ya milele, hawawezi kurudi tena hapa kutuambia hiki au kile, no? Ni vigumu wao kurudi kwa sababu ya maisha kwa wanayasahau kabisa. Sasa kama mtu anayamisi maisha ya tumboni kwa mama yake, vivyo hivyo mtu aliyekwisha kufa, aliyekwisha fufuka, ambaye yupo katika makao ya milele hayamisi maisha hapa duniani. Yesu mwenyewe anaenda anasema nitawapelekeeni msaidizi, asema kwamba nitakuja mwenyewe tena kuwapa tafu, kuwapiga tafu. Anasema nitawapelekeeni msaidizi, atakuja mtu wa kuwasaidia, Roho Mtakatifu atakuja kuwapa nguvu na kadhalika. Kwa maana kule kwenye makao ya milele sio sehemu ya inayokufanya umisi sana dunia, inayokufanya umisi sana hapa tulipo. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, Yesu anapaa, anaenda mbinguni kwa Baba. Sote tuna nia siku moja nasi twende huko tujumuike pamoja naye. Yeye alisema kwamba anaenda kutuandalia makao. Ili tuweze kustahili makao inabidi tuishi vizuri maisha yetu hapa duniani. Tukumbuke Yesu Kristo aliishi miaka 30 kwenye familia yake, miaka 3 kwenye kazi ya kitume ya kujitolea, na aliteseka na kufa na kufufuka kwa siku hizo 3, akaa nasi baadaye siku 40, basi baadaye ndo ameenda katika maisha ya umilele. Safari yetu hapa duniani labda itapitia pia ngazi hizo ambazo Yesu kapitia, hatujui. Kuna mwingine ambaye sasa hivi kwenye mateso, ama ni hospitalini amelazwa kwa ugonjwa, au anateseka kwa sababu amefungwa yuko gerezani, au anateseka kwa sababu ndugu hawampendi wanamchukia kwa sababu ya chuki, ubinafsi na kadhalika, au anateseka kwa sababu ya watu wanamuonea wivu, yuko popote pale. Yawezekana unapitia msalaba kama Yesu alivyopitia. Jipe moyo, hautadumu milele. Ni ngazi tu ya kuelekea kule ambapo Mungu ametuandalia kwenye makao ya milele. Kwa hiyo yapokee vizuri ya ulionayo leo. Sidhani kama nilivyosema, hata kama atakuwa ni magumu kiasi gani, ukiambiwa urudi kwenye dunia uliokuwa kabla ya kuingia kwenye hii, hutakubali. Ukiambiwa urudi tumboni kwa mama yako, hutakubali. Utasema tu acha niendelee hapa kupambana. Basi pambana ndugu yangu katika Kristo, pambana uweze kujijengea basi uweze kujengea fursa ya kushiriki pamoja na Kristo katika utukufu wake. Kristo ambaye anapaa mbinguni Jumapili hii akituahidi mazuri, lakini pia akituahidi makao huko aendako. Mungu awabariki sana na watakia sikukuu njema ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na watakia sikukuu njema ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.